Leo kwenye Usichukulie Poa nataka nikupe mambo mawili ambayo ni mazuri aliyofanya Hitler kwenye hii dunia.
Kweli.
Mambo mawili mazuri ambayo Hitler amewahi kuyafanya.
Maana wengi huwa tunamuona kama vile mtu wa bedui fulani hivi.
Kulingana na historia ambayo
Siku nyingine uhamia Afrika.
Sasa shida ya viongozi.
Maka huyo akicheza na Hitler kidogo anahamia
Shida ya
Anahamia
kwa Putin.
viongozi.
Hitler kwa Putin. Akiama hapo
Unajua Tasha tutaanza kumuogopa unajua.
Nitakupa mfano mmoja.
Akiama hapo anaenda kwenye sayansi zisizoeleweka zile. Karibu bwana.
Nitakupa mfano mmoja. Shida baadhi ya viongozi wa Afrika profile zao ni ngumu kweli. Kwa mfano rais wa Sudan Kusini Bwana Salva Kiir.
Salva Kiir.
Yeye hata yani hakuna sehemu yoyote ambayo utaona alisoma wapi zaidi ya kwenda jeshini.
Wale walikuwa msituni muda mrefu.
Kwa hiyo kuna zile historia za utoto ukizitafuta huku kwetu Afrika, ndio upande ndege uende kwa bibi yake.
Na ndio tuambie usichukulie poa kwamba hakuna hiyo.
Mambo ya hamna sehemu aliyosoma. Nadhani ndo rais mwenye elimu ndogo zaidi katika bara letu la Afrika.
No, nani aliyewahi kuwa au kwa marais walioko sasa.
Huyo mwenye elimu ndogo zaidi bado ni yeye, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ile ambayo inaonyesha hata
Hizi ni assumption lakini sasa kwa sababu hatupati profile yake hatuipati.
amesoma
Sasa kwa mtu ambaye mimi ninajua moja kwa moja ambaye amewahi kuwa rais lakini sio rais kwa sasa.
Mimi nasemea kwa sasa.
Sawa. Hapo kama kwa sasa sawa, lakini kwa ambao wamewahi kuwa marais, Jacob Zuma hakuwahi kusoma darasa lolote.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini.
Yeah. Wa South Africa.
Yeah.
Okay. Sasa kwenye mambo ya Adolf Hitler bana, yeye ndo mtu wa kwanza duniani kuanzisha ama kupinga watu kuvuta sigara hadharani. Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alianzisha sheria ya kuwaambia watu kwamba ni kosa kuvuta sigara hadharani kwenye ile sehemu za public. Maana yake wewe utafute sehemu maalum akawa anawajengea kama za kuvutia sigara, chamber hizi.
Smoke zone. Eh?
Smoke zone. Yeye ndo mtu wa kwanza kuzianzisha zile.
Kwa hiyo katika mambo mengi sana ambayo aliyavuruga vuruga, hilo nimeelewana naye.
Adolf Hitler.
Kwa kweli.
Na yeye alikuwa mvuta sigara zamani ila akaacha. Akaacha ndo akatengeneza hiyo sheria. Lakini kingine cha mwisho alikuwa anapinga sana mauaji ya wanyama.
Na hapo napo
Okay.
Yaani
tumekaa tumeelewana sana mimi na yeye.
licha ya kuua binadamu wengi sana, mamilioni ya watu, lakini ikija swala la wanyama alikuwa anatetea sana haki za wanyama na kupinga mauaji ya wanyama, akiamini kwamba kila kiumbe anastahili kuishi. Lakini upande wa pili wa picha alikuwa anaua binadamu wengi sana.
Kumbe sisi wahifadhi ambao tulikuwa tuna mara nyingi tusingekutana na Hitler mahali, yani tusingemuwaza kama ni mtu muhimu. Unajua sisi kwenye uhifadhi kule kwenye utalii tunasemaje? Piga mnyama picha, usimpige risasi.
Hiyo ndo moja kati ya hiyo ni hashtag moja matata sana kwenye masuala ya uhifadhi wa
Ala, piga picha usipige.
Ya uhifadhi, yes.
wanyama.
Good morning. Habari za asubuhi.